Four people died last night and several others were injured when a lorry rammed into them at Isibania town in Migori County. The lorry driver is said to have lost control of it as he escaped after hitting and killing two traffic police officers in Tanzania. Rashid Ronald has the details.
Some victims of the accident fighting for their lives at Isibania District Hospital, which claimed four lives. Curious onlookers milled around the hospital as doctors attended to the victims. It's claimed the driver of the lorry had rammed onto two traffic officers in Tanzania, killing them instantly, and was escaping towards the Kenyan border in panic. He lost control of the lorry, hitting several people and vehicles that were parked along the road in Isibania town. He escaped towards Migori town as residents chased after him. On the process, ramming onto two boda boda riders at Mabera Shopping Center before hitting three other vehicles at this shopping center. However, there was no escaping this time as the lorry veered off the road.
Kitu cha kwanza, ajali ilivyotokea mimi nilikuwa naishuhudia, au sio? Huyo jamaa wa lori aligonga jamaa pikipiki pale mtaa nyuma pale msikitini. Alivyomgonga akayumba hivi. Alivyoyumba ndo akaja akapata hizo pikipiki. Yaani tuombe Mungu mvua ikanyesha hapa watu hawakujaa stage. Yaani hapa watu wangekufa kama ujinga. Unaona? Baada ya amegonga hizo pikipiki mbili ndio zimesababisha gari ikuyumba kwenda kwa mama. Na alikuwa amekosa mzee mwingine anaitwa mzee Kiberenge pale, amemgonga na gari yake.
Nimetoka upande wa Isibania hapa. Nilikuwa hotelini nikinywa chai. Nikasikia watu wapiga kelele huyu huyu huyu, tukatoka nje kutoka hii gate ya kwanza kutoka custom hapo. Nikaona imegonga gari kwa nyuma ambayo ni double cabin kwa nyuma. Ikagonga kwa nyuma ikakimbia nayo hiyo gari ya chini iko na chuma nyingine imeshika kwa nyuma hivi, ikashika juu yake. Ikakimbia nayo mpaka kwa Sharifu chini hapa. Ilikuwa ikigonga watu ikiache na gonge nayo. Magari yalikuwa kando kando pia, yalikuwa kwa hiyo akipita, pia inagonga. Ikaenda mpaka kwa Sharifu hapa, kaona kama leo kuna mama mmoja alikuwa na mtoto pamoja na mtoto, mama na pikipiki. Pia imeua mtoto.
The accident disrupted activities along the Isibania Migori Road. Rashid Ronald, KTN News, Isibania town in Migori County.